Habari YouTube, karibu tena kwa chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Karibu sana, naomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu ninazotoa kila mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena uweze kujifunza vitu muhimu leo, uweze kujifunza vitu ambavyo huvifahamu kuhusu kwa ajili ya nywele zako, uweze kujifunza obstacle au changamoto mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo ni vidogo sana, lakini ukivipuuzia tu nywele zako hazitakuwa, hata kama unahudumia nywele kwa namna gani. So ungana na mwanzo mpaka mwisho, usiruke hata kipengele kimoja, maana kila kipengele kina umuhimu wake. Karibuni sana. Kama mnavyofahamu kwamba ukuaji wa nywele za asili au pia za dawa ni process ndefu, ni process ambayo inahitaji huduma nzuri, huduma sahihi ili ziweze kufikia sehemu ambayo mwenyewe utaridhika nazo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unahudumia nywele zako kila mara, unaweka steaming, haufanyi vitu fulani na vitu fulani, lakini kuna vitu ambavyo nitavitaja hapo mbele ambavyo usipovifanya nywele zako lazima zidumae au zikatike. Endapo utaifanya hivyo vitu, lazima nywele zako pia zidumae au zikatike. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya na ni vitu muhimu kama vile vitano ambavyo nitavielezea leo. Kwa hiyo usikose katika vitu hivyo, maana ni vya muhimu. Unaweza kuwa unajiuliza, mimi nywele zangu naziweka steaming, kwa nini nywele zangu labda hazikui lakini nazipa huduma zote? Kwa nini labda natumia gharama nyingi lakini nywele zangu hazikui? Yaani unajiuliza maswali mengi lakini nywele zako hazikui. So unafikia sehemu maybe una give up. Kama nywele za asili unaamua tu kuweka dawa, au kama una nywele za dawa maybe unaamua unyoe kwa sababu huoni maendeleo ya nywele zako. Lakini kuna vitu ambavyo navielezea hapa vitakusaidia. Maybe unaweza kuwa unakosa hata moja kati ya vifuatavyo ambavyo unavifanya na vimesababisha nywele zako zisikue. So cha kufanya, ungana nami mwanzo mpaka mwisho na utanufaika na video hii. Kitu cha kwanza ambacho watu wengi mkoa hamfahamu kwamba ndicho ambacho kinafanya nywele zako wewe zidumae kwa 99% ni ncha ya nywele yako. Ncha ya nywele ni hii sehemu ya juu ya nywele. Ncha ya nywele kwa maelezo mafupi ni sehemu ya nywele ambayo imezeeka kuliko sehemu zote za nywele, kwa sababu unapokuwa unaanza kutonea nywele zako, ile nywele ambayo inaanza kuota kwa chini ile inakuwa juu juu, ile ndio ncha ya nywele. Kwa hiyo zinavyozidi kukua ile nywele inakuwa imezeeka, yani imekaa nje kwa muda mrefu, kwa hiyo imezeeka kuliko nywele yako yote. Kwa hiyo ncha ya nywele inaongoza kwa 90% kufanya nywele zako zidumae. Kwa sababu gani? Tuchukue mfano wa mtu, si ndio? Unakuta kitu yani hii ncha ya nywele imeshazeeka kabisa. Ni kwa hiyo ili nywele nyingine iendelee kuishi na iendelee kukua vizuri, lazima hii nywele ambayo imezeeka itolewe. Kwa sababu gani? Isipotolewa hii nywele ambayo imezeeka, yaani ule ukuaji utastuck, nywele haitakuwa vizuri tena. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu hii hapa imezeeka, ili iweze kusababisha nywele yote kukua, inabidi iweze kukatwa ili nywele nyingine zote hizi ziweze kukua vizuri. Kwa hiyo ncha ya nywele, video ya kuhusu ncha ya nywele nishaiongelea hapo nyuma na nitaiweka hapo kwenye description box ili uweze kuona namna ya kukata ncha ya nywele, unatakiwa ukate mara ngapi na njia sahihi ya kukata ncha ya nywele ni ipi. Kwa hiyo hiyo video nitaiweka hapo chini kwenye description box muweze kuiona. Mimi hapa nawatajia vile vitu muhimu ili uweze kuvitambua, lakini ncha ya nywele na maelezo yake yote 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 nishaelezea kwenye video na nitaweka hapo chini kwenye description box muende mkaangalie. Lakini ncha ya nywele kiukweli, unaweza kuwa unaweka steaming, unaweka ma protein treatment, unatumia bidhaa zote za nywele za gharama yote ambazo unazijua wewe, unasuka misuko ambayo ni protective ambayo haikati nywele, lakini nywele zako zinadumaa. Unabaki unajiuliza, labda sina asili ya nywele, kumbe ni kitu kidogo sana, ncha ya nywele. Ncha zako zimezeeka sana. Kwa hiyo unahudumia nywele lakini zimezeeka, inabidi uzitoe ili nywele zako ziendelee kukua. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana. Na kuhusu unatakiwa kutoa ncha ya nywele mara ngapi na nini na nini, naomba ni mwende hapo chini kwenye description box. Ukifinya tu hapo chini kwenye maelezo ya video hii, utaona kuna links nimeziweka kuhusu ncha ya nywele. Utaona ukibonyeza pale utaona maelezo yote. Nimeelezea ncha ya nywele ni nini, inatakiwa ikatwe mara ngapi, inakatwa vipi, nimeonyesha kwa vitendo, ina hasara gani isipokatwa, kila kitu. Lakini hicho ndio kitu cha kwanza ambacho ukipuuzia, ndugu yangu, nywele zako zitabaki vile vile. Okay, tuende kwenye kitu namba 2. Kitu cha pili cha muhimu ambacho watu wengi sana mnakuwa hamkifahamu na ni kitu ambacho yani kiukweli watu wengi hawakifahamu.
Lakini pia nishakielezea, lakini maybe wanakipuuzia watu wengi, ni kuhudumia nywele bila kujua aina yako. Yaani wewe unaweka steaming kila wiki, unafanya huduma zote, lakini nywele yako haikui. Sababu nyingine inaweza kuwa unahudumia nywele, unaipa nywele huduma ambayo haistahili. Kila mtu hapa duniani ana aina yake ya nywele, si ndio? Yaani kwa hiyo unapokuwa na aina ya nywele unatakiwa uhudumie nywele kutokana na aina yake, sio tu unaihudumia nywele mradi umeihudumia. Yaani ni sawa na wewe umeenda hospitali, unaona, unafika tu au labda tuseme haujaenda, unajisikia labda unaumwa malaria, si ndio? Yaani unajisikia unaumwa kichwa, unajisikia unaumwa labda viungo vya mwili, unakimbia tu pharmacy, unaanza kuchukua tu madawa labda ya malaria unakunywa, kumbe hauna malaria, una typhoid. Unatakiwa utibu typhoid, wewe unatibu malaria. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta yani hauponi vizuri, labda hizi dawa za maumivu zitapunguza tu maumivu kidogo, lakini utaendelea kuumwa sana sana sana. Nywele pia ni hivyo hivyo, kwamba wewe una nywele labda 4C au una nywele labda low porosity, lakini unaipa nywele yako huduma ya high porosity. Nywele zako lazima zistaki, kwa sababu yani unaipa huduma ambayo hazistahili. Unatakiwa ujue kuna aina tatu ya nywele, aina tatu ya porosity ya nywele, ambapo kuna low porosity, medium porosity na high porosity. Kama wewe ni low porosity una huduma yako ya nywele, high porosity ana huduma yake na medium porosity ana huduma yake. Kwa hiyo usipoangalia wewe low porosity ukahudumia nywele yako huduma ya high porosity, ndugu yangu, nywele yako itabaki kuwa inadhoofika siku mpaka siku. Na kama wewe pia una medium porosity ukahudumia nywele zako kwenye huduma za low porosity, nywele yako itadhoofika siku mpaka siku. Na kama kawaida, hiyo video ya kujua ni kupima aina ya nywele yako, video ya kujua namna ya kutengeneza hizo porosity, namna ya kuhudumia nywele yako kutokana na porosity yake, nimeshazielezea na zenyewe pia naziweka hapo chini kwenye description box. Usipuuzie hii video, maana ni video nzuri sana, itakusaidia kwa sababu maybe unaweza kuwa unahudumia nywele zako lakini unafanya kila kitu, unaweka steaming kila wiki kila wiki, unagharamia vitu vingi, product zote unazo lakini hazikui. Kumbe unaipa huduma ambayo sio yako. Kwa hiyo binya hapo chini kwenye description box ukaangalie namna nilivyofundisha namna ya kupima nywele kwa vitendo, nilivyofundisha namna ya kutambua aina yako ya nywele na huduma zake pia nimezifundisha hapo kwenye video. Ila usipofanya hivyo, ndugu yangu, utahudumia nywele zako sana na hautopata matokeo mazuri. Labda ubahatishe tu. Labda ubahatishe sasa na umejisikia unaumwa ukabahatisha ukanywa dawa za malaria, kumbe kweli una malaria lakini hauna uhakika. Labda ubahatishe hivyo, lakini bila sivyo utakuwa unaipa nywele zako huduma ambayo haistahili. Kwa hiyo twende hapo kwenye description box ukaangalia hiyo video. Hapa siwezi kuelezea sana, lakini ninakumbusha vitu vya muhimu. Okay, tuende kwenye kitu namba 3. Okay wapendwa, kitu namba 3 cha muhimu zaidi kabisa chenyewe ni bidhaa za nywele ambazo unatumia. Sasa hii ni pointi ya msingi sana ambayo watu wengi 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 tunaipuuzia kiukweli. Bidhaa ambazo zinapendekezwa ni bidhaa ambazo hazina sulfur, hazina paraben, hazina mineral oil. Unaona, unapokuwa unaenda dukani kununua bidhaa ya nywele, hakikisha unasoma lile gamba lake, gamba la karatasi la ile bidhaa, uhakikishe umelisoma vizuri. Na unaposoma hakikisha pia imeandikwa kwamba sulfate free au no sulfate au no paraben au no mineral oil. Hiyo ndio bidhaa ambayo inafaa nywele yako. Lakini bidhaa yenye sulfur, ukiona haijaandikwa vile ujue ndani yake kuna sulfur, au ukisoma maelezo vizuri ukaona imeandikwa imetengenezwa labda kwa sulfur, sio mineral oil, my dear, hiyo bidhaa sio nzuri kwa nywele zako, kwa sababu ile sulfur ina tabia ya kukakamaza nywele na kukata nywele kwa haraka sana. Unaona eh? Kwa hiyo pia hata shampoo ambazo tunatumia sehemu mbalimbali, kiukweli bidhaa ambazo hazina sulfur, ambazo hazina hizo mineral oil na hivyo vitu vingine, unakuta zina gharama sana, na ndio maana watu wengi wanazikimbia, wanaenda kununua bidhaa za kawaida. Kwa mfano bidhaa ambazo hazina hizo sulfur ni bidhaa labda za kampuni kubwa kubwa kama Aunty Jackie, Cantu, Shea Moisture, ndio unakuta hazina hayo madude, hazina hizo vitu. Lakini ukienda kununua hizi bidhaa za bei ndogo ndogo, kiukweli zinakuwemo na madhara yake ni makubwa sana kwenye nywele zako. Unaweza kukuta labda tuna bidhaa moja ambayo ina sulfur, labda ni shampoo tu.
Unaanza kutumia ile shampoo, si ndio? Unaanza kutumia shampoo lakini bidhaa ni moja tu ambayo ina sulfur. Unatumia shampoo lakini unaweka steaming vizuri, unajua aina ya nywele yako vizuri, kwa hiyo unaihudumia kutokana na nywele yako. Una kila aina ya product nzuri ya nywele yako. Lakini ile shampoo ambayo unaitumia itakuletea madhara makubwa bila wewe kutambua. Utabaki unasema labda sijui ni haya mafuta yamenikataa, labda sijui ni kitu fulani kimenikataa, kumbe ni shampoo ndio imekukataa. Kwa hiyo unatakiwa utambue kabisa bidhaa ambazo unatakiwa kutumia wewe ni bidhaa ambazo hazina vitu hivyo. Na video hii pia nishaielezea katika video zangu za nyuma, nayo pia ni moja ambayo nitaiweka hapa chini kwenye description box. Usione uvivu kubinya kwenda kuangalia. Nimeelezea kila kitu, namna ya kutambua hizo bidhaa, utazipata vipi ili na madhara yake pia nimeelezea. Kwa hiyo ubinya hapo chini kwenye description box utaona. Kwa hiyo tusipuuzie guys, unaweza kufanya yote ambayo ninataja huko nyuma, lakini bidhaa ambazo unatumia zitakuangusha na zikafanya nywele zako ziharibike sana. Kwa hiyo usipuuzie hiki kitu pia wapendwa. Okay. Tuje kwenye kitu cha tano. Kitu cha tano ni kitu ambacho kinapuuziwa zaidi ya vitu vyote. Ni kitu ambacho kiukweli kinahitaji moyo. Kama kweli umeamua kutunza nywele zako, unahitaji kuwe na moyo. Kitu cha tano ni style za nywele ambazo tunasuka wapendwa. Style za nywele, unatakiwa usuke style ambazo ni rafiki kwa ukuaji wa nywele zako. Lakini ukisuka style ambazo sio rafiki, usitegemee matokeo mazuri. Tuchukulie mfano, umefuata ratiba nzuri ya matunzo ya nywele, umejua aina ya nywele zako, umeweka steaming kutokana na aina ya nywele zako, umetumia bidhaa bomba ambazo hazina sulfur washa nini, umefanya vyote vizuri, si ndio? Ukaja ukasuka sasa nywele zako. Kwa mfano, tuchukue mfano jamani, labda umesuka crochet, si ndio? Au mabutu yale ya njia mbili, yameanzia chini, yamefungwa madogo madogo, umependeza vizuri, umekaa nayo mwezi mzima, si ndio? Jamani, yale mabutu yale au hizo crochet au style ambazo zina, nyie wote mnajua style ambazo zinaharibu nywele na imani mnazijua wote. Unapokaa nayo ule mwezi mzima, ile nywele inakuwa haipumui, inakuwa imeshikiliwa hivi, unaona eh? Inakuwa imeshikiliwa vibaya mno, yani kiasi kwamba haipumui. Na ndio maana kuja kupumua kuta nywele imenyoka nyepesi, utakiwa imewekewa dawa, utakiwa imebroidiwa sana. Unakuta nywele yani imegangamaa uchafu, yani nywele imeshapoteza uhalisia wake. Yaani kutoka hapo inabidi tufanye protein treatment ya kutosha. Kwa hiyo styles ni kitu kikubwa sana ambacho pia kinaharibu nywele nyingi za watu. Unafumua nywele zimekatika mbele na huku nyuma, zimeisha kabisa, zimekatika zote. Yaani utaweza kusema labda pia labda nimetumia sijui kitu gani kimenikataa, kumbe ni zile style ambazo umezisuka. Kwa hiyo kama umeamua kuwa naturalist au umeamua kutunza nywele zako vizuri, basi suka style rafiki kwa ajili ya nywele zako. Na video kuhusu styles rafiki kwa ajili ya nywele zako, usikae mbali na channel yangu, maana hiyo video baada ya siku mbili nitaiweka katika channel hii. Nitaonyesha video zote, nitaonyesha style zote za muhimu ambazo unatakiwa uzisuke wewe ambao unajali nywele zako na ni kwa nini. Unaona eh? Na nitaonyesha pia style ambazo hutaki kuzisuka na kwa sababu gani. Nitaonyesha yote hiyo. Kwa hiyo usikae mbali na video yangu hii ya leo. So style za nywele pia jamani, muwe nazo makini ili nywele zenu ziweze kukua vizuri. Unaona eh? Sikatai msuke rasta, lakini pia nitaenda kuelezea rasta ambazo ni nzuri kusuka ni za aina gani. Unaona eh? Yeah, kwa hiyo ni wewe akili kichwani na unavyotakiwa unapokuwa msuka hizo style ambazo sio rafiki, usikae nazo muda mrefu. Unapokaa nazo muda mrefu ndo unazidi kuharibu mambo kabisa. Style ni nyingi sana ambazo ni protective. Unaona? Unaweza kusuka hizi twist, utasuka vitunguu vikubwa vikubwa vile vya rasta, yani box braids, na imani na vijua ambazo ni njia tatu kuanzia chini. Ni bei rahisi na ukae nayo muda mrefu. Suka style ambazo ni rafiki. Kwa hiyo video itakuja. Sitaongelea sana hapa, lakini hapa nawakumbusha tu mkae tayari na mkae mkao wa kula. Okay, basi naomba niende kwenye kitu cha mwisho cha tano na cha mwisho kabisa ambacho watu wengi wanajisahau. Kitu cha tano cha mwisho ni kutumia bidhaa au vifaa vya moto. Yaani wewe kwa mfano una kila kitu, husuki style za hatari hatari, husuki kabisa umeacha. Utumie bidhaa za sulfur manini, utumie kabisa umeacha. Unaweka protein treatment vizuri, unaweka steaming vizuri, si ndio? Lakini kila unapoweka unaenda kuwekea saloni, unaosha, una blow dry, au nyumbani una dryer yako, Unaosha, unaweka dryer, zinakauka vizuri. Wow, unafurahi zimenyoka hizo nywele. My dear, ile dryer inaongoza kwa kuharibu nywele kwa 100%, kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe mnaona nywele ni ngumu, si ndio? Umeenda kublow dry imetoka laini kama vile imewekewa dawa. Hebu niambie ile process ya kufanya nywele ngumu iwe mpaka laini imetokeaje? Maana yake ule moto unaenda kuua protini za kwenye nywele yako, nywele zinabakia nyepesi, unaona eh? Protini inakuwa imeisha, na unazidi kufanya vile ndio zinazidi kuwa laini mara kwa mara, protini inazidi kuisha, na nywele inapokuwa nyepesi vile ni rahisi sana kukatika. Kwa hiyo wewe hata kama ukifanya kitu chochote kile, ukienda tu kusuka style yoyote ile inakatika kirahisi. Ukitumia tu bidhaa ambayo itakata nywele yako hata kidogo, kwa sababu ni nyepesi, itakatika kirahisi. Yaani kwa hiyo ule moto dryer unakutengenezea mazingira ya nywele zako kukatika kirahisi. Sijui tunaelewana wapendwa? Na video kama hizi pia nishaziongelea sana, ndaweka hapo chini moja muweze mkaiangalia. Leo nawakumbusheni tu, nawapenda na I wish nywele zenu ziweze kuwa nzuri guys. Kwa hiyo jamani, mbinu mbadala za kunyosha nywele za asili bila kutumia umeme nishazitoa nyingi sana. Ndaweka hapo chini kwenye description box uweze kuiangalia namna ya kunyosha nywele bila kutumia umeme. So na imani mtakuwa mmenielewa katika hilo. So mpaka hapo mimi naona nimefika mwisho wa video hii, na kama wewe umependa video hii na itakunufaisha pia, basi naomba usubscribe ili channel yangu iweze kukua, na nawapenda sana. Mpaka siku nyingine. Video ambazo nimeziweka hapo chini kwenye description box ni za muhimu sana, maana kila point iliyoelezea ina video yake ambayo imeelezea kwa upana na undani zaidi. Kwa hiyo unapoenda kuangalia video utapata kujua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo usisite kuangalia hiyo video kwa ajili ya manufaa yako, na pia usisahau kushare hii video kwa watu wengi ambao unawafahamu ili waweze kujua vitu ambavyo ni hatari kwa ajili ya kuangalia nywele zao. Nawapenda mpaka siku nyingine, kwaherini.